Nashukuru ndugu waandishi wa habari, kama ulivyotangulia kusema kwamba mimi ni mwanasiasa. Kwa jina naitwa Kingunge Ngombale Mwiru, ni mwanasiasa wa miaka mingi sana, na nimepitia na nimeomba ridhaa nafasi mbalimbali ya kisiasa, ikiwemo kwenye masuala ya ubunge jimbo la Mkuranga mwaka 2015, nikaja kwenye nafasi ya kuomba ridhaa jimbo la Kigamboni, jimbo la Kibamba kwa nafasi ya ubunge. Nikatoka hapo sikuishia, nikaenda kwenye uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mheshimiwa Ndugai kung'atuka. Ndugu waandishi wa habari, mmeniuliza jambo la CCM. Sina budi na mimi kulizungumzia kwa sababu na mimi ni mwanasiasa. Nipende tu kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaoniona kwamba mimi ni mpinzani na nipo kwenye vyama vya upinzani, lakini nataka kuwapa angalizo wanasiasa wenzangu wa vyama vya upinzani kwamba CCM kwanza hawafukuzani, bali wanaonyana kwa njia mbalimbali. Kama unavyoona, si mara ya kwanza kwamba mara ya kwanza Mheshimiwa Kinana alisema kwamba yeye anang'atuka kwa sababu umri wake umeshaenda, anataka apumzike. Lakini baadaye akarudi tena, tukaona anafanya kazi nzuri sana ya chama. Kwa hiyo ni mipango yao ndani ya CCM. Kwa hiyo na sisi kama wapinzani tukiwafuatilia wao, na sisi tunaweza tukafeli. Imagine kama juzi umesikia kwenye vyama vyetu hivi vingine vya upinzani, kama kuna mwenzetu mmoja Mheshimiwa Msigwa akaondoka ndani ya chama cha Chadema akitangaza kwamba ameondoka kwa sababu amenyimwa kura mbili. Hii yote ni nini maana yake? Maana yake kwamba wenzetu CCM hata leo mtu akijiuzuru, hata akiwa waziri, hawezi kuondoka kwenda kwenye chama kingine, anabaki ndani ya chama kile. Hiyo ndiyo demokrasia. Kwa hiyo sisi kama wapinzani ni vyema sasa tukafata kama hii taasisi ya CCM inavyofanya. Nimeshangaa sana Mheshimiwa Msigwa kuondoka ndani ya Chadema kwa sababu ya kura mbili. Sasa je, huko alikoenda akikosa kura 20 naye ataenda wapi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi kama wanasiasa wapinzani tuwe makini. Kuna watu wengi sana waliondoka na walijiuzuru, wengine waliondolewa, waling'atuliwa. Kwa mfano mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliondolewa kwenye ukuu wa mkoa. Baada ya kuondolewa hakakaa, hakuhama chama chochote, amebaki, baadaye wamemrudisha. Kwa hiyo mimi napenda tu kusema hata kina Mheshimiwa Nape Nnauye, Mheshimiwa Januari Makamba, hawa wenzetu taasisi yao ni ya kuonyana kwa njia nyingi, si kufukuzana. Mtaona hapa wapo huko wametolewa, lakini baadaye unaweza kukuta Mheshimiwa Nape Nnauye akawa balozi. Tuendelee kwa Mheshimiwa Nchimbi wakati anamuunga mkono Mheshimiwa Lowassa kwenye makundi yao ndani ya CCM. Baadaye Mheshimiwa Nchimbi alipelekwa wapi? Katibu mkuu wa CCM sasa. Alipelekwa ubalozini. Ametoka, ameenda huko, amekaa, sasa hivi amerudi. Anaendelea na kuendelea kwenye CCM yake. Kwa hiyo sisi kama wapinzani, mimi nawapa rai wapinzani wenzangu, nilikuwa kama mpinzani, ni vyema sasa na sisi tujikite kwenye sera zetu, tusiyaingilie ya kina Ngosso. Kwa sababu mambo ya CCM ni mambo ya kina Ngosso. Kuna msemo wanasema Ngosso mwachie Ngosso mwenyewe. Kwa hiyo CCM tuiache kama ilivyo inavyofanya mambo yake. Na ni jambo la ajabu sana linatokeaga hasa pale chaguzi zinapokaribia. Chaguzi zikikaribia wanaanza kusimamishana. Huyu alikuwa waziri, huyu anakuwa huyu, anakuwa hivi. Kwa hiyo huo ndio mtindo wao wana CCM. Mimi niwapongeze sana wana CCM. Kazi nzuri wanaofanya ya kutokuhama kwenye vyama vyao, ya kutokuhama kwenye chama chao. Lakini kuna vyama vingine kama nilivyowaambia, narudia tena, mtu akiguswa kidogo tu huku kula mbili anakimbia, anaenda upande wa pili, anaenda kutoa kule matatizo yote yaliyokuwepo kule. Na yeye Mheshimiwa Msigwa asizani kwamba alijibeba yeye kama yeye. Chadema ndio limbeba, Chadema ndio limtangaza kwa kipindi chote. Ni jambo la ajabu sana kusema kwamba yeye ametoka ndani ya Chadema kwa sababu kule kuna matatizo mengi, kwamba kuna watu kule kuna miungu mtu. Hayo si busara kama mwanasiasa. Kama umekosa kura mbili, jitahidi, baadaye zitatosha. Mimi hapa imagine hapa nimegombea uspika. Wasizani kwamba kushangiliwa ndio kushinda.
Hakuna mtu ambaye alishangiliwa wakati tunaomba ridhaa mle ndani na waheshimiwa bunge kama mimi Ngombale. Sasa mwenzangu mie huyu aliyekosa kula mbili akaondoka, angesema mboni nimeshangiliwa sana ndani ya bunge, kwa nini mimi kula zikutosha? Unapokuwa mshindani lazima ukubali kushindwa. Usipokubali kushindwa sio mshindani. Hilo ni moja hilo. Masuala ya CCM tuachie wenyewe. Twende kwenye masuala ya GSR ambayo inafunguliwa kesho. Haya ni mafanikio makubwa sana, ni hatua kubwa sana ambayo imefanyika na serikali ya CCM. Kati ya vitu ambavyo wamejitahidi, wameshika vijiti ni hii kwenye masuala ya treni ya kwenda kasi. Kwa kweli tangu nchi tupate uhuru ndio jambo ambalo tunajivunia sana. Na tunajivunia kwa sababu wanapokezana vijiti. Rais wetu, mheshimiwa wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejua kukimbia mbio ambayo ameachiwa na mtangulizi wake ambaye marehemu hayati John Pombe Joseph Magufuli. Watu walizani kwamba mama hataweza kukimbia na kushika vijiti, lakini mama amejitahidi. Amejitahidi, anasimamia mipango yote, anasimamia miradi mikakati ambayo inatakiwa iwasaidie Watanzania. Tumeona sasa hivi ameanza kwenye masuala ya bwawa la Mwalimu Nyerere, liliachwa na mtangulizi wake, lakini yeye amelisimamia na sasa hivi watu wanapata umeme, na naamini umeme haukatiki katiki sasa hivi, si ndio waandishi wa habari ndugu zangu? Umeme kidogo umepungua kukatika katika. Hii yote ni juhudi za mama. Haya, tunaelekea kwenye masuala ya GSR. Mama anasimamia yale aliyoachwa na mtangulizi wake, anafanya vizuri, anasimamia na ndio tunayoona. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mama ambaye anapambana, kwa sababu wengi walijua kwamba mama hataweza, lakini mama anaweza. Anaweza kwa sababu anafuata misingi ya ilani ya chama chao cha CCM. Na ni kweli anafuata ilani ya chama chao cha CCM. Lakini tu nataka kupenda kusema kwamba haya maamuzi anayoyachukua kuwaondoa baadhi ya mawaziri, kuwabadilisha, ni mpango wa kuijenga CCM, sio kuivunja CCM. Kwanza Watanzania lazima muelewe hivyo. CCM ndio mipango yao ndio hiyo, kwamba anapobadilisha wizara, kumpa wizara waziri huyu, sio kwamba ndo anaivunja CCM. CCM wao ni baba yao mmoja, mama yao mmoja, ni watu ambao wanajenga nyumba moja. Kwa hiyo hawa wagombani fito. Lakini wewe huku mpinzani ukiona kwamba bwana, kwa nini Mheshimiwa Kinana amejiuzuru? Au kwa nini amemtoa Mheshimiwa Nape Nnauye? Kwa nini amemtoa Mheshimiwa Januari Makamba? Hiyo ni jambo ambalo la kidiplomasia ambalo kila mtu anaelewa. CCM ni taasisi tofauti na vyama hivi vingine ambavyo tupo tu huku kwa ajili ya kusikiliza upepo wapi unaenda. CCM ni taasisi ambayo imekomaa. Wengi sana hapa wanafukuzwa, wanaondolewa kwenye uwaziri, wengi tu. Lakini hujawahi kusikia kwamba waziri huyu ameondoka ameenda Chadema, au ameenda NLD, au ameenda wapi, usikii kabisa. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema Tanzania ni lazima, mimi kama mpinzani huwa napendaga kuzungumza ukweli kwamba ni lazima kwenye mazuri tuunge mkono, kwenye mabaya tukosoe, ili yule aliyekuwepo madarakani aweze kujirekebisha. Kama mnakumbuka nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Mimi mwaka 2015 watu walinisema sana, kwa nini wewe unagombea ubunge unamuunga mkono Mheshimiwa John Pombe Magufuli? Kwa sababu napenda kusimamia ukweli na uzalendo wa dhati, kwa sababu sisi wote tunajenga nyumba moja. Nikikwambia huyu kwamba hafai kutuongozea nchi yetu, nitamwambia huyu hafai. Lakini kama mtu anafanya vizuri, mpe kongole yake kwamba mtu huyu anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anafanya kazi vizuri sana. Kama nilivyowaambia, mama, simama na msimamo wako. Simama na msimamo wako ili kazi iendelee. Na wananchi wanahitaji mafanikio. Wananchi wana changamoto nyingi kabisa katika jamii. Hilo la masuala ya GSR na maendeleo katika nchi yetu. Mama anafanya vizuri kwa kweli. Hata mimi nampongeza. Na sisi kuna baadhi ya maeneo kama wapinzani, baadaye tusipoangalia tunaweza tukakosa ya kusema, kwa sababu yale ambayo yale mama ambaye ameyaahidi na chama chake kiliahidi, kwa hiyo wanatekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema kwamba hilo nimemaliza la maendeleo na kazi anayoifanya mama. Mama yuko vizuri sana. Naunganisha Watanzania na kusimamia zile miradi yote ya mikakati. Nimewapa mfano hapa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amesimamia masuala ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa hivi umeme ukatika katiki tena. Ilifikia kipindi kwamba hata mimi naongea na vyombo vya habari hapa, utasikia umeme umekatika.
Lakini leo nashukuru, naongea na vyombo vya habari na nyinyi hapa, umeme haujakatika mpaka sasa hivi. Na nategemea mpaka nitamaliza kuongea na nyinyi na umeme utaendelea bado kuwepo. Kwa hiyo ni neema tumempata mama. Mama anajua kulea watu. Mama anajua kulea watu na anajua kuunganisha watu na anajua kuonya watu. Sasa msichukulie tu wa Tanzania kwamba eti Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefukuza Nape Nnauye, amefukuza Januari Makamba, afu leo Mheshimiwa Kinana eti kajiuzuru. Hao ni kapu moja, wote hao ni kapu moja. Lao moja hao. Wanaonyana. Kesho utasikia, kama narudia tena kusema, kesho unaweza ukasikia Mheshimiwa Nape Nnauye amekuwa balozi au huyu amekuwa hivi. Kwa hiyo sisi tusiangalie hilo, sisi tuunge mkono juhudi zinazofanywa na Mama Samia.
Ndugu Kunje, sasa kwa haya mazuri ambayo umeeleza aliyofanywa na serikali, na wewe ni mpinzani, 2024 ni uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na uchaguzi mkuu mwaka ujao. Mmejipangaje kama wapinzani?
Nashukuru kwa swali lako mwandishi wa habari. Na kweli sisi tumejipanga. Sisi tumejipanga, na kujipanga kwetu si kwa kupiga kelele. Si kwa kupiga kelele. Tumejipanga kwa ajili ya kutafuta wenye viti wa serikali za mitaa watoke upande wa upinzani. Tumejipanga tupate wabunge kama wapinzani wakaliwakilishe bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama itapendeza zaidi, tutajitahidi tupate wabunge wengi ili tuweze kwenda kueleza changamoto ndani ya bunge, kwa sababu tunahitaji wabunge wa kujitumikisha, sio kutumikishwa. Kwa sababu tumeona wabunge wengi hawatumikishwi, hawajitumikishi. Mtu anaenda, nakumbuka hata wakati naomba ridhaa ya kuwa spika, nilieleza ndani ya bunge kwamba sasa mkinipa nafasi nitajitahidi nianzishe kitengo cha task force kwa ajili ya kumfuatilia mbunge mmoja mmoja. Sababu wabunge akishamaliza mwaka ule wa kwanza, akishapata nafasi yake kwenye majimbo haonekani, na Watanzania wanataka wamueleze changamoto. Sasa hilo ili kufuatilia kwamba ili aweze kuwa kweli mbunge wa watu na ni mzalendo, ni vyema sasa tukawaanzishia task force. Kwa mimi kama mwanasiasa nashauri wa Tanzania, uchaguzi utakaokuja tusiangalie sura ya mtu, tuangalie sera, tuangalie nani atatusaidia na nani atatufaa kwa ajili ya kuisogeza mbele nchi yetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.